Kawaida huwa nafasi kama hii tumezoea mwanahabari wa jeshi au afisa habari wa jeshi Luteni Kanali Ilonda ndio angekuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa aliyokuwa nayo nitakuwepo mimi badala yake kwa kipindi kifupi. Mimi ninaitwa Kanali Martin Msumari kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, makao makuu Dodoma, na pale mimi ni mkurugenzi wa michezo, utimamu na utamaduni. Tumewaita hapa kuna jambo mahsusi ambalo kiongozi wetu Brigadia Jenerali Said Said atakwenda kulitangaza kwenu ili kupitia ninyi wananchi na umma wa Tanzania, hususan wananchi wa Dar es Salaam waweze kufahamu kwamba jeshi letu limepanga kutuletea nini. Pamoja nasi, labda ningependa kutoa tu utambulisho kwa kifupi. Tunao maafisa michezo kutoka kwenye kamandi mbalimbali za jeshi, lakini vile vile tuna maafisa wanadhimu kutoka makao makuu ya jeshi kama ambavyo mnawaona wakiwa wamevaa uniform. Maafisa wanadhimu hao ni kutoka jeshi la nchi kavu, jeshi la anga, jeshi la wanamaji, pamoja jeshi la akiba pamoja na JKT. Lakini vile vile kuna maafisa wanadhimu kutoka makao makuu ya jeshi ambao tutashirikiana nao leo wakati wa tukio hili. Kwa hali hiyo, bila kupoteza muda, ninayo heshima kumkaribisha sasa Brigadia Jenerali Said Said ili aweze kutueleza kwa nini tuko hapa, na pengine mara baada ya maongezi hayo tunaweza tukapokea mawili matatu kutoka kwenu. Afande Brigadier General Said, karibu.
Kama nilivyokwisha tambulishwa, jina langu ni Brigedia Jenerali Saidi Hamisi Saidi. Mimi ni mkuu wa brigedi ya Nyuki ambayo iko Zanzibar, lakini kwenye ya kombe la mkuu wa majeshi ambalo linatakiwa kufanyika mwaka huu, mwaka wa 2024, kwa kifupi CDF Cup 2024. Naomba nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwakaribisha kwenye mkutano wetu huu leo, na awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutuwezesha kukutana leo hii. Aidha, napenda nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya mashindano ya kombe letu la CDF Cup mwaka huu wa 2024. Aidha, niwashukuru wanahabari kwa kuitikia wito wa kuhudhuria mkutano huu. Tumekutana hapa leo hii ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kutoa taarifa kwa jamii ya Watanzania kwamba kutakuwa na mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi ambalo kama nilivyotambulisha awali litakuwa linaitwa CDF Cup 2024 ambayo yanatarajia kufanyika kuanzia tarehe 20 Julai hadi tarehe 30 Julai mwaka huu. Mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi yani CDF Cup yaliasisiwa na aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu, ambaye kwa muhula ya kwanza yalianza mwaka 2014. Aidha, mara ya mwisho wa kombe hili ilikuwa mwaka 2018 ikiwa ni muhula wa 5. Ndugu wanahabari, tunafahamu afande mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ni mwanamichezo na ni mpenda michezo. Alitoa maelekezo kufanyika tena kwa mashindano haya ambayo kwa sasa yanatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni swala la ufunguzi, lakini na michezo mingine itafanyika katika viwanja vingine jijini Dar es Salaam. Mashindano ya michezo ya kombe la mkuu wa majeshi yameanzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wanajeshi wote nchini, ni maafisa na askari pamoja na watumishi wa umma wanaofanya kazi jeshini, ili kuendelea kuboresha afya zao, kujenga umoja, mshikamano katika utendaji wa majukumu ya kila siku na pia kuwaweka karibu ili waweze kufahamiana zaidi. Mashindano haya yatahusisha timu za michezo mbalimbali kutoka kamandi zetu zote za jeshi ambazo ni kamandi ya makao makuu ya jeshi, kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya jeshi la anga, kamandi ya jeshi la wanamaji, kamandi ya jeshi la akiba na jeshi la kujenga taifa. Timu hizi zitashiriki katika michezo jumla idadi 9 ambayo ni mpira wa miguu kwa wanaume na wanawake, mpira wa pete kwa wanaume no, kwa wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, riadha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake, pamoja na kulenga shabaha kwa wanaume na wanawake. Ndugu wanahabari, mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi mwaka huu tutashirikiana na wadau wetu Smart Sport General Supply na kudhaminiwa na makampuni mbalimbali ambayo yameonyesha nia ya kushiriki nasi kufanikisha mashindano hayo, ambao ni Azam Media Group ambao wataonyesha moja kwa moja au mubashara takribani michezo idadi 36. Aglo and Bravo, GF Track pamoja na kampuni ya Jambo na nyinginezo ambazo zitakuwa tayari kushirikiana nasi katika tukio hili adhimu. Baada ya kumalizika kwa mashindano haya, ni matarajio yetu tutakuwa tumepata timu bora zitakazokuwa au zitakazoweza kushiriki katika mashindano mbalimbali yanayofuata. Pia tutakuwa tumeboresha afya zetu, tumeimarisha umoja, ushirikiano na mshikamano baina ya wanajeshi, watumishi wa umma pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utendaji wa majukumu mbalimbali ya kila siku, ikiwemo jukumu letu la msingi ambalo ni kulinda mipaka ya nchi yetu na kuendelea kudumisha amani yetu. Kauli mbiu ya mashindano haya ni CDF Cup 2024, ushindi ni heshima. Ninawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.